Siku chache baada ya Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU kukifuta kituo cha Chuo Kikuu cha Theofilo Kisanji tawi la Tabora, waliokuwa wanafunzi wa chuo hicho wamevamia ofisi za chuo wakitaka kujua hatma yao, huku baadhi yao wakiutaka uongozi wa chuo kuwarejeshea fedha walizolipa kwa ajili ya masomo. Juma Kapipi ana taarifa zaidi kutoka Tabora.
Shughuli za utoaji wa huduma za elimu kwa sasa zimefungwa hapa katika chuo cha Theofilo Kisanji Tabora. Hata bendera katika majengo ya ofisi za utawala tayari zimeshushwa rasmi, kuashiria sasa hakuna tena utoaji wa huduma za umma hasa elimu. Mapema hii leo asubuhi, baadhi ya wanafunzi wa chuo cha TEKU walionekana kurandaranda chuoni hapa wakivizia kuongea na uongozi wa chuo ili kujua hatma yao.
Fahamu kwamba hatujasajiliwa. Na hayo yote yamejitokeza baada ya kuwa chuo kimefutiwa, ndio tukajua kwamba hatujasajiliwa. Lakini gharama zote za usajili na kila kitu tulikuta tumeshalipa kwa kuamini kwamba tumeshasajiliwa. Na tulikuta tumeshasoma semester moja, tumeenda mpaka field tukarudi.
Stake zetu kama waturudishie ada ili tujue ni mambo gani tunafanya, kuliko kutuhamisha tukarudie tena semester, wakati kule tena tunakoenda kuna gharama nyingi, maana tutakuwa tumesumbua wazazi na uongozi haupo pamoja na sisi, maana unafanya vikao vyao wao kama wao tu.
Akimwakilisha mkurugenzi wa chuo cha Theofilo Kisanji Tabora, Mchungaji Dr. Ronald Mbao amekiri kwa sasa chuo hicho kinapitia katika wakati mgumu tangu serikali kupitia TCU kushusha rungu zito kwa kufuta kituo hiki cha Tabora.
Sio kuleta tu confusion kwa watu. Yaani watu wanaenda wako stable, wametulia, wanasoma vizuri. Ghafla tu mtu anataka tu kuyumbisha, yani mamlaka inayumbisha sasa mfumo wa elimu kwa namna fulani, ama ni kusema kwa okay, kwa sababu kichuo hakiwezi kuchukua yani ni nini, futa tu, yani hawana cha kutufanya, hawana, hawezi kulalamika, hawezi kufanya nini. Na mimi kweli inaniuma sana.
Aidha, kuhusu madai ya wanafunzi kutaka kurejeshewa fedha zao, Mchungaji Dr. Ronald Mbao anasema wanaangalia uwezekano wa kufanya hivyo.
Tunajaribu kuangalia ni wangapi ambao tutahitaji kuwa refund kutokana na kile kilichopo sasa kwenye akaunti zetu. Kama itakuwa kidogo, tutafuta hata mahali pengine main campus, kama atakuwa na uwezo watu ongezee tuweze kumalizana na hao ambao hawatapenda kufikia mwafaka na sisi kwa namna yoyote ile, wanataka tu kurudishiwa ada.
Aidha, tarehe 20 Septemba mwaka huu, TCU ilitangaza kufuta vituo vya vyuo vikuu viwili nchini, Theofilo Kisanji cha Tabora na Mtakatifu Yohana cha Msalato Dodoma, na kuviagiza vyuo hivyo kuwahamisha wanafunzi mara moja kabla ya kuanza kwa mwaka wa masomo 2018-2019. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.